Tunakaa katika serikali ya William Ruto kuanzia saa hii mpaka 2032. Na 2032 tutaungana pamoja na jamii zile zingine kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki amekuwa rais wa Jamhuri yetu ya Kenya. Yes. Kwa hivyo wewe Munya, wacha kudharau Profesa Kithure Kindiki. Wewe Munya, wacha kudharau Profesa Kithure Kindiki. Profesa Kithure Kindiki ni profesa, wewe sio profesa. Profesa Kithure Kindiki amekuwa kule bunge Senate miaka 10, amekuwa minister wa internal security na saa hii ni naibu wa rais and is your brother. Stop disrespecting the deputy president of Kenya. Wewe Munya, wewe wacha hiyo. Yes. Wacha kuleta watu hapa Meru, wacha kuleta Matiang'i, wacha kuleta wale wengine kuvuruga akili ya Wameru. Uwache hiyo, utakoma. Tutakia kwamba next time you will not, hautakuja kutukana rais na hautakuja kutukana naibu wa rais hapa Meru. Naibu wa rais ametoka hapa Meru, hakuna tofauti. Njuri Ncheke ikianzia Meru, Tonyeri inaenda mpaka wapi? Moshi. Yes. Na Profesa Kithure Kindiki ni Njuri. Ni ukweli ama ni uongo? Yes. Kwa hivyo wewe, na tunajua hata wewe Munya, wewe ni mtu ya Njuri. Wacha kutukana na kudharau Njuri mwenzako. Kwa hivyo tunaambia Wamunyoro aweke hiyo maneno yake huko Nyeri, aweke hiyo maneno yake huko Murang'a, na tunasema waziwazi mchana. Yes. Mwezi kuwa mnatubeba namna hiyo for 63 years. Hadi saa hii tumeanza kuonja matunda ya serikali, ndio mnakuja hapa mnatukanana hapa Meru. We are giving you notice, maneno ya kuingia Meru kutukanana tena, maneno ya kuingia Embu kutukanana tena, maneno ya kuingia Tharaka Nithi, Chuka kutukanana tena, ikome. We will face you umundu umundu. Yes. Wewe Munya ulikuwa waziri wa agriculture, ulikuwa gavana wa Meru, sio wa Kikuyu. Na mimi naona vibaya sana wakati mnasimama ati mnasema wa Meru hawataki kujengewa State Lodge. State Lodge iko Nyeri, si ndio? Kuna makosa gani serikali ya Kenya vile vile ikijenga State House hapa Meru? Hiyo ni ile mentality mko nayo ya kutukulia kwa mfuko kama njugu karanga, ati kitu ikiwa Nyeri hata iko Meru, damu kubwa ikiwa Nyeri pia iko Meru, barabara kubwa sana ikiwa huko Meru nyoe amini huko Nyeri ati iko Meru. Hiyo tumekataa. Ati watoto ambao professionals wakubwa wakipata kazi kutoka Kiambu, wakitoka kazi kutoka huko Murang'a, ati sasa hata professionals wa Meru wamepata kazi kubwa. Hakuna, tumekataa jameni. Mnanielewa jameni? Nyinyi ni Wakikuyu? Nyinyi si ni wa Meru? Nyinyi si ni wa Meru? Wawache kutuona vile wametuona. Hata sisi baba zetu na mababa zetu na mababu zetu walipigania uhuru wa taifa letu la Kenya, na ni wakati ya kukula hiyo matunda ya uhuru. Wakati yetu imefika. Tumengojea miaka nenda miaka rudi, imengojea for 63 years ili tuweze kuonja matunda ya uhuru wa taifa letu ya Kenya ambao wazazi wetu na mababu zetu walipigania na wakamwaga damu. Kwani msitu ya Mount Kenya iko Murang'a? Si iko hapa Meru? Si msitu iko hapa Meru? Hata wakicheza hata hiyo Mungu ya Kirinyaga tutachukua, tutaachwa naye Mungu ya Kirinyaga, tuwe ni yetu ya hapa peke yetu. Mnanielewa jameni? Haiwezekani. Serikali imetia bidii, inatengeneza mabarabara ambayo ilikuwa imekwama. Serikali inatia bidii, masomo inaweka sawa sawa, mambo ya kilimo, mambo yote ambayo ya wananchi, ati hiyo yote hawaoni. Hiyo yote hawaoni. Ndio maana wanaendelea kutudumisha wakituita majina Soprano, wakituiza majina Kasongo, majina hiyo, majina hiyo, majina hakuna mahali itawapeleka nyinyi ambao Wamunyoro, na nyinyi nyote mlikuwa katika serikali. Wamunyoro alikuwa naibu wa rais, Kalonzo Musyoka alikuwa naibu wa rais, Matiang'i alikuwa mtu mkubwa katika serikali, hata alikuwa amepatiwa cheo ya kudumisha rais, then Deputy President William Ruto. Kwa hivyo alikuwa hata mkubwa kuliko hata naibu wa rais, na ndiyo maana anakuja hapa Meru akiwa na kiburi mingi akisema maneno, na wakati yeye alikuwa mkubwa katika serikali miaka mingi, miaka 10, maneno ya miraa hakuangalia, maneno ya usalama ya ng'ombe zetu hakuangalia, maneno ya kuweka maji katika hapa Meru hakuangalia. Matiang'i aende asiende? Matiang'i aende asiende?